Wanaoafiki azimio la Bunge waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Hivi ndivyo wabunge walivyoridhia kupitisha kwa azimio la Bunge la vitambulisho na kazi za ubaharia. Akiwasilisha azimio la kazi za ubaharia, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama amesema azimio hilo litatoa fursa ya kuongeza kipato kwa mabaharia.
Manufaa ya Tanzania kuridhia mkataba huu ni pamoja na kuongezeka kwa fursa za ajira kwa mabaharia wa Kitanzania katika meli za ndani na za nje ya nchi, na hivyo kuchangia katika kupunguza umaskini wa kipato.
Aidha, kuhusu azimio la Bunge kuridhia mkataba wa kimataifa wa vitambulisho vya mabaharia namba 185 wa mwaka 2003 wa ILO, Waziri Mhagama anasema
kulingana na mkataba huu, vitambulisho vya mabaharia sio hati za kuruhusu mabaharia kuishi kwenye nchi husika, bali ni hati ya kumruhusu baharia huyo wakati meli imetia nanga kutoka kwenda nchi kavu kujipatia mahitaji mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya kupitishwa kwa mkataba namba 185 ni kuweka viwango vya kazi vya kimataifa ili kulinda maslahi na usalama wa mabaharia.
Akiwasilisha maoni ya upinzani, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika ofisi ya Waziri Mkuu, Abdalla Mtolea, anaeleza.
Utambulisho wa mabaharia ni jambo la msingi sana. Kwa muda mrefu mabaharia wetu wamekuwa wakifanya kazi za ubaharia katika mataifa mengi bila kuwa na vitambulisho.
Kwa mujibu wa takwimu za ILO, hadi kufikia Juni 2017, nchi wanachama 35 kati ya nchi wanachama 187 zilikuwa zimeridhia mkataba huu, zikiwemo nchi nne kutoka bara la Afrika ambazo ni Kongo, Madagascar, Nigeria na Tunisia. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.